Rafiki yangu Ichung'wah na timu yako yote, gavana wetu wa Uasin Gishu, MCAs wote walio hapa na wageni na wanabiashara, marafiki zangu na wananchi wa Kapseret, chamgei. Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Oi, obebe. Utaja tai kabisa. Ngane kasi mwangu chora bachana ne. Umeona no? Nataka niseme mambo mawili kabla sijaita Ichung'wah na timu yake, kwa sababu bado wanaenda Machakos. Ya kwanza, mimi nimefurahi sana. Mnajua hii empowerment tumepanga kwa muda mrefu. Tumepanga kwa zaidi ya miezi 2. Na leo imetimia, si ndio? Tuko hapa na bodaboda. Tuko hapa na mama mboga. Tuko hapa na wazee. Kila mtu tumeinclude kwa hiyo empowerment. Tuko na kila kitu pale. Tuko na watu wa saloon, tuko na watu wa kinyozi, tuko na watu wale wa asol wa maziwa, tuko na watu wa matatu, tuko na kila mtu. Lakini nataka niseme hivi. Ichung'wah, asante sana kwa kufika, kwa sababu najua tulianza hii empowerment na wewe na hiyo timu yetu yote, tumesunguka, nafikiri tunaelekea empowerment ya 30. Na hata tukiongea hivi DP yako huko Machakos, na mnajua Ichung'wah pia anaenda kumuunga. Tumesema William Ruto na DP Kindiki wajenge lami, wajenge soko, wajenge manyumba, wafanye ile kubwa kubwa, lakini hii ndogo ndogo watu wachie. Ama namna gani? Si ndogo ndogo tunatosha kufanya. Na mimi nataka niseme hivi, mimi nimefurahi sana wamama wetu wa soko, especially wa hapa Kapseret. Unajua ile soko tunajenga pale, tuje tukazindua na governor wetu pale center. Tumesema kabla hiyo soko ikuwe tayari, tunataka tuwatafutie pesa kidogo. Na tulisema hivi, kama wewe uko unauza mboga ya 5,000, tunakuongezea 5,000. Kama wewe unauza 10,000, tunakuongezea shilingi 10,000. Lakini nataka msikize. Niko na marafiki. Mimi na marafiki zangu, especially marafiki zangu kutoka Tanzania. Niko na rafiki yangu anaitwa Rostam. Ni mwanabiashara mkubwa na ni rafiki yangu sana. Niko na rafiki yangu anaitwa Abdul. Ni rafiki yangu na ni mwanabiashara mkubwa sana. Mimi na wao na watu wengine watatu niliweza kuwaongelesha na tukachanga sisi tukiwa watu wanne. Sitaki kuambia pesa walinipatia, lakini ni marafiki wa ukweli. Mimi na wao tumeweza kununua hii bidhaa ya milioni 45, 45,000. Na niwaambie na msikie vizuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi, mimi ni mkarabati, engineer ya mawaya, mnaelewa? Tunaunganisha mawaya mawaya mpaka moto inawaka. Moto imewaka haijawaka. Si mnanionanga nikitembea kule kwingine? Si mlinichagua mara ya kwanza, mkanichagua mara ya pili, mkanichagua mara ya tatu. Kwani mlikuwa mnanichagua niende nilale? Si lazima nitengeneze? Si lazima si mlinipatia niende niunganishe mawaya? Mawaya imeingia na maingiani. Kwani mimi nauliza nyinyi, kila siku ukitembea unakutananga na ng'ombe ama watu? Si unakutananga na watu? Sasa usipotengeneza network ikuwe kubwa utafanya nini? Na ndio nilikuwa nawaambia siku ile ingine, mkichagua kiongozi yeyote, usichague mtu kwa sababu ati ni muungwana ni mpole. Chagua mtu wako na network. Kama network haipiti Nakuru, akae nyumbani. Tunataka network inaenda mbele huko yenye inaweza tafuta maneno ama namna gani? Na leo tuko na bidhaa hapa ya 45 million, si ndio? Na tunataka tuchange pesa nyingine zaidi ya milioni 30 ya mama mboga wetu wote. Kila mtu atapata pesa yake kwa simu. Tuko na data. Sawa sawa. Mmefurahi watu wa Kapseret? Watu wa bodaboda muko? Bodaboda muko? Mama mboga wako?
Mko area? Nataka nishukuru tena. Mkiona hiyo matatu mbili tumenunua pale, ni kwa sababu kuna timu mbili wa bodaboda waliweza kusanya pesa yao kwa bodaboda kidogo kidogo kwa sako mpaka wakanunua matatu. Na wakati walinunua matatu, mimi nikawaambia, kwa sababu nyinyi mnajua maana ya hustle, penye mimi nilianzia. Ile timu itanunua matatu ya bodaboda, mimi nitanunulia matatu ingine ya pili. Na ndio unaona hiyo matatu mbili ni ya wajamaa wa hapa nyumbani, wakiongozwa na huyu Hillary. Huyu ndio aliniambia tumenunua matatu, nikamwambia watanunulia matatu. So msikuwe na wivu, muende mjikaze. Kila mtu ajikakamue. Sawa sawa? Kila mtu ajikakamue. Na mwenye hatapata leo atapata kesho. Tunakubaliana namna hiyo? Wangapi wamefurahi? Hebu nione kwa mikono wenye wamefurahi. Kwa sababu ya muda na hawa wageni bado wanaenda safari na tuko na wageni wengine wanakuja. Hatutaki mvua itupate hapa.